Hey guys, assalamu alaikum, habari zenu, karibuni sana katika channel yangu. Kwa jina naitwa Warda na leo nitapenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza pilipili ya embe, mango chutney. Ni tamu mno na ni rahisi pia kuitengeneza, haina mahitaji mengi na unaweza ukalia na chochote kile. Inapendeza sana na vibites bites, bajia, kachori au chipsi, mihogo, yani ni tamu hatari. Mimi hapa kama unavyoona nimeilia chipsi. Let's do it guys. Unachotaka kufuata, chukua kitunguu swaumu, kotmiri, pilipili za kuwasha na embe mbichi. Utaosha na kukatakata na kuweka katika blender yako kwa ajili ya kusaga pilipili yako. Then utaweka chumvi kidogo pamoja na ndimu. Maembe mengine yanakuwa na utamu fulani, kama ili langu lina utamu ndio maana naweka ndimu, ila sio lazima. Kuna maembe mengine makali sana, sio lazima kuweka ndimu kabisa, ni option. Kwa hiyo utaweka ndimu kama embe lako lina utamu utamu, na baada hapo utasaga mpaka visagike kabisa, vilainike. Na huu ndio muonekano wa mwisho kwamba pilipili yetu ya embe iko tayari. Hapo tu unaiandaa na vijibites vyako, hata na chakula pia inaenda, lakini hivi vile nimesema vibites kwamba inanoga zaidi, lakini ukiliata na chakula pia inaenda tu vizuri. Kwa hiyo sina la ziada wapenzi, huu ndio mwisho wa utengenezaji wa pilipili ya embe, mango chutney. Kama utakuwa na chochote cha kuniuliza, weka katika comment section. Usisahau kulike, kusubscribe wapendwa, na tutasikilizana tena wakati ujao. Kwaherini guys, bye.